Habari yako?
Poa sana madam.
Imagine ni poa sana tumepatana saa hii. Tuko na harusi ile weekend ya Easter.
Haya, unaolewa, umepata finally umepata mtu wa kukuoa. Atakuwa na kazi namfulia kofia.
Sio mimi naolewa, ni beshte yangu.
Ah, ningeshangaa juu mwenye atakuoa atakuwa na shida. Best yako.
Anyway, so anatafuta MC. Last week ampata MC akamuitisha domob. Kwani kupatiwa tu microphone kushinda nao siku mzima ni pesa mingi hivyo?
Nyinyi mnaonaga ni kupatiwa microphone ni MC. Sasa wale wametoka side ya msichana ni rahisi, si ndio? Ila tunaongea tunatumia mahori, ni kuongea, ni kutoa jokes, ni kujitolea na niko hapo siku mzima.
Kwanza ni ule beshte yako ule anaitwa Mutua, huyo huyo. Juu harusi ni ya Wakamba, so alikuwa at least ako in a better position, anajua Kikamba, Kiswahili, Kizungu.
Mutua. Ah, hapo ndio mlipotea. Abel mkamchukua sasa akuwe MC. Sasa ataambia ni makucha atakula, Abel akuwe MC.
Imagine alituitisha how much?
Anawalipisha ngapi? Ngapi?
150.
Ah!
Imagine.
150 Abel Mutua. Kwani ni gari mnanunua?
Imagine.
Ni gari mnanunua ama ni nyumba ama ni ai, hiyo mia hiyo 150 wacheni niwasaidie.
Imagine 150. Mpaka nika
Mimi kama mngeniuliza, mimi ningechukua 25. Hiyo 150, hiyo 125 mfanye kitu. Mnaweza hata nunulia hawa maharusi shamba.
At least 25 ina make sense. So 25 unakaa na nini?
25 miss. Ai, 25 ni mambo yote. 25 nakuja mimi, nakuja na madancers.
Aya, kwa hiyo package ya 25.
Kwa hiyo package na pia tunakujaga na tent.
Nice. Eh?
Tunakuja na tent inatoshea 500 packs. Na pia tunakuja na PA.
What do you mean? So hata singetafuta watu wa 10.
Yeah. Sasa wewe ndio ulipotea njia kwenda kwa Abel Mutua. Abel Mutua anakuja kama amesimama na anaitisha hiyo pesa yote.
Juu hata harusi yenyewe ni ya 500 bucks.
Alafu nikusaidie, nakuja hata na keki za wazazi wote wawili. Sasa nyinyi mnatafuta za hawa watu wengine.
Hauko serious.
Niko very serious, imagine.
Unakam hadi na keki.
Ni vile hamkunitafuta. Nakuja na keki nakatisha, mimi ndio matron, najua ile ya keki imepikwa na mayai.
Aki utakuwa umetusaidia juu mama wa keki pia ametuitisha 20K kukatisha. Yaani wewe unakatisha hadi hiyo keki?
Msikubali kugongwa. Mimi naambiaga watu usiwahi kubali kugongwa.
Basi hata tungekuja kwako mapema. Na uko free hiyo weekend ya Easter?
Ai, niko free hata sikuwa na kazi. Ai, wachaneni na Abel.
Usituharakishe.
150 kwani ni gari mnanunua? Hiyo msikubali.
Lakini Njugush umenisaidia sana.
Mi alafu muambia watu.
So hata sasa naambia msee wa tent tu anipe viti ama hiyo tent yako iko na viti.
Si nikitema sema 500 packs namaanisha viti, iko na viti, iko na tent.
Aki Mungu akubariki.
Imagine kwa hiyo 25 uko na keki, uko na PA, kwa hiyo 20 25 hata kama hamungekuwa na bwana harusi nakuletea.
Ni DJ tu nitatafuta.
Hii Nairobi lazima ujipange. Thank you.
Ai, kuna harusi tena?
Na wewe pia usiishi tu kutafutia wengine ma MC. Hata wewe jaribu uitwe MC aitwe kwa harusi yako. We madam, kuja uambie, kama kuja waambie, waambie wa subscribe, waambie.
Nini? Oh, subscribe. Si ni hivyo kwani ni vita?
Yeah, tell them like you mean it, subscribe.
Guys, subscribe.
Subscribe, please subscribe.
Kwani ni vita?
Aya, sasa toka. Guys, please subscribe.